Ndugu waandishi wa habari mlioko hapa, nimewaita ili tuweze kuzungumza mambo kadhaa kama ambavyo yameweza kujitokeza siku ya leo. Kuanzia asubuhi, kuna klipu imekuwa ikizunguka kutoka chombo cha habari cha ITV ikieleza habari ambazo sio za kweli, za upotoshaji kuhusu halmashauri ya wilaya ya Namtumbo kufuatia uchaguzi wa serikali za mitaa unaoendelea katika hatua mbalimbali mpaka hivi sasa. Klipu hiyo imekuwa ikizunguka katika makundi ya kijamii, mitandao ya kijamii, na ikiwa na mambo kama matatu. Kwanza, wagombea, ikionyesha baadhi ya wagombea wa chama cha Chadema wakilalamika kwamba hawajateuliwa na fomu zao hazijabandikwa siku ya uteuzi ulipofanyika siku ya tarehe 8. Kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi unaongozwa na kanuni, sheria, kanuni na miongozo inayotolewa, inayotumika. Na kama ambavyo nimekuwa nikikutana na vyama vya siasa na kuwapa miongozo hiyo moja kwa moja na kuwasomea na kuwapitisha kwenye vifungu vya kanuni na miongozo ya namna ya kuendesha uchaguzi. Lakini wagombea wa Chadema baadhi, hasa ambao wametoka kwenye kijiji cha Likuyuseka, kata ya Likuyuseka, wameonekana wakisema kwamba fomu zao hazijabandikwa. Hiyo ni tuhuma ya kwanza ya chama hicho. Nipende kuchukua nafasi hii, ndugu waandishi wa habari, kuwaambia kwamba wagombea hao wa Chadema ni kweli walijitokeza kuchukua fomu. Wako wagombea 13. Yupo mgombea wa mwenyekiti wa kijiji mmoja, wapo wagombea 8 wa vitongoji na wapo wagombea 4 katika wajumbe mchanganyiko. Jumla wanakuwa 13. Sasa wanaposema kwamba fomu zao zote hazikubandikwa, nini kilitokea? Wagombea hao wote 13 kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi, unapochukua fomu ya kugombea na ukadhaminiwa na chama chako, lazima fomu hiyo uirejeshe kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi ambaye ni mtendaji wa kijiji husika. Wagombea hawa wa Chadema, ndugu waandishi wa habari, hawakurejesha fomu wote 13. Na naomba nirudie tena hili, wagombea wa Chadema waliochukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali kuanzia nafasi ya mwenyekiti wa kijiji, kwenye vitu vya vitongoji na wajumbe mchanganyiko, idadi yao wanafika 13, hawakurejesha fomu licha ya kwamba walipewa. Sasa kama hawakurejesha fomu, msimamizi msaidizi wa uchaguzi anapata wapi fomu ya kubandika? Hawakurejesha fomu. Kwa hiyo hilo nimeliweka wazi kwanza, lieleweke hivyo, na waache kupotosha, waache kupotosha jamii. Na wagombea hawa wa Chadema na viongozi wao wanaotumika katika hili kupotosha umma wazingatie kanuni ambazo nimekuwa nikifanya nao vikao vyama vyote vinavyogombea nafasi mbalimbali katika halmashauri ya wilaya Namtumbo. Kuna Chama cha Mapinduzi, kuna TLP, kuna CUF, kuna Chadema na ACT, vyama vitano. Tumefanya vikao vya kutosha kuwapa elimu na walijitokeza kuchukua fomu, na waliorejesha fomu wameenda kwenye hatua iliyofuata. Kwa hiyo hawa waliolalamika kama clip inavyoeleza hawakurejesha fomu. Ieleweke kwamba chombo cha habari sio mamlaka ya kutoa maamuzi dhidi ya malalamiko yao. Niliwaeleza kwenye vikao vyangu kama kanuni zinavyoelekeza, wafate kanuni, wakate rufaa kwa mamlaka zinazohusika, kuangazia ngazi ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi, na kama hawakuridhika na maamuzi waende ngazi ya rufaa kwa mwenyekiti wa rufaa, kamati ya rufaa ya wilaya ambaye ni mwenyekiti wake ni katibu tawala wa wilaya. Hizo ndio ngazi za kufuata katika kushughulikia masuala ya uchaguzi na sio vyombo vya habari. Vyombo vya habari vina nafasi yake, lakini sio maamuzi ya nini kifanyike. Kwa hiyo niwaelekeze tu kwamba wajielekeze vizuri, watumie muda huu sasa uliobaki, kwa sababu ngazi ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi imekwisha pita, sasa imebaki ngazi ya rufaa, ngazi ya wilaya, na kesho ndio mwisho tarehe 13. Watumie nafasi hii, wasipoteze muda, wapeleke malalamiko yao hapo. Swala lingine ambalo lilijitokeza katika klipu hiyo ukiangalia ni kuhusu mgombea mmoja wa Chama cha Mapinduzi ambaye yeye analalamika kwamba hajateuliwa. Ieleweke kwamba mimi kama msimamizi wa uchaguzi, ieleweke kwamba mchakato wa uchaguzi kwa vyama vyote, mchakato wa uchaguzi unaanzia kwenye vyama. Vyama vya siasa ndio vinavyochuja kule na michakato yao wanataka, kila chama kina utaratibu wake wa kumpata mgombea, na kikisha mpata mgombea kina mdhamini. Kikisha mdhamini mgombea yule, nitapata fomu ambayo imejazwa na ngazi ya chini ya kumdhamini na kumtambulisha yule mgombea. Ataleta fomu ile kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Kwa hiyo mgombea ambaye analalamika kwamba yeye hajateuliwa, Chama cha Mapinduzi kilileta mgombea ambaye amedhaminiwa na Chama cha Mapinduzi katika kijiji hicho, anaitwa Chande Kanduru Mpinga. Kwa hiyo mgombea Adini Mtepa ambaye anajitambulisha kwamba yeye ndio mgombea wa Chama cha Mapinduzi, huyo arudi kwenye chama hicho ambako mchakato ulianza kule, akapate majibu kule kuhusu swala lake ambalo yeye anadhani kwamba hakutendewa haki, na sio kuja kwa msimamizi wa uchaguzi, kwa sababu tayari Chama cha Mapinduzi kimeisha wasilisha mgombea na mgombea huyo amekwisha teuliwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nimuelekeze huyu Bwana Adini Mtepa anayejiita kwamba yeye ndiyo mgombea arudi kwenye chama chake aweze kutatua tatizo lake. Swala la kusema kwamba 98% ya wagombea wa upinzani wameanguliwa sio kweli. Wamejitokeza vyama vyote vya siasa, vipo vyama vitano kama nilivyovitaja. CUF wamechukua fomu, ACT wamechukua fomu, Chadema wamechukua fomu, TLP wamechukua fomu na Chama cha Mapinduzi kimechukua fomu. Na sifa za wagombea ili waweze kuteuliwa zinajulikana kama kanuni zinavyoelekeza. Wapo wagombea waliopoteza sifa, waliokosa sifa, wapo wagombea waliojitoa, wapo wagombea ambao hawakurejesha fomu kama hivi ambavyo hawa wagombea 13 wa chama cha Chadema hawakurejesha fomu. Kwa hiyo mgombea kuenguliwa kuna sababu mbalimbali ambazo ni za msingi kabisa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za uchaguzi. Kwa hiyo wajielekeze kwa wagombea wao kujua sababu za wagombea wao kutoteuliwa, na tulibandika majina wazi, inaonyesha jina la mgombea na chama na sababu aliyeteuliwa, sababu ya kuteuliwa, na ambaye hajateuliwa na sababu ya kutoteuliwa. Lakini pia tumetoa nafasi ya kukata rufaa, ya kuweka pingamizi na kukata rufaa kwa ngazi mbalimbali. Ngazi ya mtendaji ya msimamizi msaidizi wa kijiji imekwisha pita. Sasa hivi tu kwenye kipindi kuanzia tarehe 10 mpaka 13 ni rufaa ngazi ya wilaya. Kwa hiyo wasipoteze muda na kupotosha umma kuhusu nini kimetokea. Lakini kingine cha mwisho ambacho ningeweza kusema sasa, swala la kulalamika kuhusu haki ya mgombea au kukata rufaa mgombea ni mgombea mwenyewe. Kwa hiyo muda ambao baadhi ya vyama vinatumia kulalamika na kuwasemea wagombea ni kinyume na utaratibu na ni kupoteza muda. Mgombea anapaswa kutumia nafasi hii pasipo kupoteza muda, haki yake ya kujaza fomu na kwenda kukata rufaa, na sio kutumia kiongozi au mtu mashuhuri kumsemea badala ya mgombea mwenyewe kwenda kukata rufaa. Na hili linafanyika sana. Wagombea hawatumii nafasi yao, badala yake baadhi ya wagombea wanatumia viongozi au watu wengine kuwasemea kuhusu mambo fulani ya uchaguzi unavyokwenda. Niwape takwimu sasa za vyama hivyo vitano nilivyovitaja, namna ambavyo wamechukua fomu na wakarejesha.
Nianze na Chama cha Mapinduzi CCM kwa nafasi ya wenyekiti wa kijiji waliochukua fomu ni 66 na idadi ya vijiji tulivyonavyo ni 66. Na kwenye nafasi ya wenyekiti wa kitongoji kwa Chama cha Mapinduzi waliochukua fomu ni 424 na tuna vitongoji 424. Waliorejesha fomu kwa Chama cha Mapinduzi wamerejesha fomu wagombea wote 66 kwa nafasi ya mwenyekiti wa kijiji na wagombea wote 424 kwa nafasi ya mwenyekiti wa kitongoji. Nikija kwa chama cha Chadema ambacho sasa hicho ndio kinalalamika kwamba wameenguliwa, waliochukua fomu za wenyekiti wa kijiji ni 16, wagombea 16 kati ya vijiji 66 ni 16 tu ndio walijitokeza kuchukua fomu. Na kwenye nafasi ya mwenyekiti wa kitongoji waliochukua fomu wagombea wa Chadema ni 68 kati ya vitongoji 424 waliochukua fomu ni 68, vitongoji 68 tu. Na waliorejesha fomu sasa kwa nafasi ya mwenyekiti wa kijiji ni 15. Mmoja, mgombea mmoja wa nafasi ya mwenyekiti wa kijiji hakurejesha fomu, na huyo ndio miongoni sasa mwa wale wagombea 13. Mmoja wapo ni mwenyekiti wa kijiji, ni mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa kijiji hakurejesha fomu yake. Ndio hapa sasa unaona ambao waliorejesha fomu ni 15, mmoja hakurejesha. Kwa hiyo sasa hapo unaweza ukaangalia amekata, wameenguliwa wapi? Kama walikuwa 16, mmoja hakurejesha, 15 wamerejesha, sasa wameenguliwa wapi? Haya, ukija kwenye nafasi ya mwenyekiti wa kitongoji 68 walichukua fomu, lakini 58 ndio waliorejesha. Tukija kwenye chama cha CUF, nafasi ya mwenyekiti wa kijiji waliochukua fomu ni 10 na nafasi ya mwenyekiti wa kitongoji waliochukua fomu ni wagombea 8. Waliorejesha sasa kwa mwenyekiti wa kitongoji walirejesha wote 10 na nafasi ya mwenyekiti wa kijiji walirejesha wote 8. Kwa hiyo kwa CUF idadi ya waliochukua fomu ndio idadi hiyo hiyo, wote wamerejesha. Ukija kwa ACT Wazalendo, nafasi ya mwenyekiti wa kijiji waliochukua fomu ni 11 na nafasi ya mwenyekiti wa kitongoji waliochukua fomu ni 33 kati ya vitongoji 424. Na waliorejesha fomu ACT kwa nafasi ya mwenyekiti wa kijiji walirejesha fomu 11 na nafasi ya kitongoji wamerejesha 31. Kwa hiyo wawili hawakurejesha fomu. Ukija kwa TLP, TLP wao hawakujitokeza katika kuchukua fomu, lakini wameshiriki vikao vyote nilivyokuwa nikivifanya kama msimamizi wa uchaguzi kwa vyama ambavyo vimejitokeza katika halmashauri ya Namtumbo. Vikao vyote wameshiriki, lakini hawakutaka kuchukua fomu. Kwa hiyo utaona, ndugu waandishi wa habari, namna ambavyo ushirikishwaji ulikuwepo, lakini hawakutaka kujitokeza kuchukua, hata kurejesha, wengine hawakurejesha. Nimeona niliweke hivyo ili tusiendelee chama hicho ambacho kinaendelea kupotosha kupitia chombo cha habari waache kupotosha jamii. Sasa, upo utulivu na amani tangu tumeanza mchakato huu na mpaka hapa tulipofikia, hali inakwenda vizuri, ni shwari kabisa. Niwaombe sasa tujiandae na siku ya tarehe 27 ya kuja kupiga kura.